Mkutano wa mawaziri wa fedha nchi zenye uchumi mkubwa duniani G20 unafanyika nchini Afrika Kusini kwa makubaliano ya nchi zenye nguvu kiuchumi kusaidia zile zinazoendelea kiuchumi. Baada ya waziri wa fedha wa Marekani kuthibitisha kuwa hatashiriki, nao mawaziri wa fedha kutoka Japan, India na Canada pia wamejiondoa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia mawaziri waliofika mjini Cape Town kwamba ni muhimu kulinda haki na maslahi ya nchi masikini.
At this time of heightened geopolitical contestation, a rules-based order is particularly important as a way of managing disputes and resolving conflicts.
Katika kipindi hiki cha ushindani mkubwa wa kijiografia, kisiasa, utaratibu unaotegemea sheria ni muhimu hasa kama njia ya kusimamia mizozo na kutatua migogoro mapema.
There'll always be disputes, there'll always be conflicts, but as humanity, we have always found a way to resolve those conflicts.
Kutakuwa daima na migogoro, kutakuwa daima na vita, lakini kama wanadamu tumekuwa tukipata njia ya kutatua migogoro hiyo.
It is vital to ensuring that the rights and interests of the vulnerable are not trampled beneath the ambitions of the powerful.
Ni muhimu kuhakikisha kuwa haki na maslahi ya wanyonge hayawi chini ya matamanio ya wenye nguvu.
Naam, Rais wa Afrika Kusini huyo Cyril Ramaphosa akihutubia mawaziri wa fedha wanaohudhuria mkutano wa G20 kule Cape Town. Lakini sasa ili kuangazia mkutano huo wa mawaziri wa fedha kutoka nchi zenye uchumi mkubwa duniani G20, muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa habari Nixon Katembo akiwa Afrika Kusini.
Huu ni mkutano wa mataifa yenye chumi kubwa zaidi duniani 20 ambao wanazungumzia maendeleo na uchumi wa dunia na nini kinachohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kiuchumi pamoja na maendeleo ya mataifa tofauti ambayo yanahusika katika mkutano huu.
Mkutano huu utaangazia masuala ya kiuchumi kama ulivyotaja, lakini pia mambo ya mikopo, mambo ya rasilimali, lakini pia itaangazia kuhusiana na swala zima la tozo za kimataifa, lakini pia na mambo yote yanayohusiana na fedha. Swali la kujiuliza hapa, unadhani ni mkutano ambao una manufaa kiasi gani kwa mataifa bara Afrika ambayo yanaendelea?
Ni mkutano ambao unafanyika barani Afrika kwa mara ya kwanza, Afrika Kusini ikiwa mwenyekiti na taifa pekee barani Afrika ambalo liko katika jumuiya hii ya mataifa ya G20. Hilo ni moja. Jambo la pili, ina muhimu kwa maana kuwa sasa Afrika imeweza kupewa kipaumbele katika mazungumzo ya mataifa haya yenye uchumi wa kuendelea zaidi, na pia masuala nyeti ambayo yanazungumziwa kama masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri bara la Afrika na mataifa fukara zaidi yameweza kuzungumziwa, na hivi basi kupewa kipaumbele katika kuangalia namna gani ya kuweza kutatua matatizo haya ambayo yanahusika na mabadiliko ya tabia nchi. Na isitoshe swala la uchumi, kwa mfano mataifa yasiyoendelea na haswa katika bara la Afrika yaliathirika pakubwa zaidi wakati wa COVID-19. Sasa kuja kuzungumzia masuala hayo yote na kutafuta mwafaka wa kuweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kukuza uchumi za bara la Afrika sambamba na maendeleo na maslahi ya kiuchumi ya mataifa ya 20, basi ni muhimu kwa bara la Afrika pamoja na mataifa yanayoendelea kote barani Afrika.
Mawaziri kutoka mataifa ikiwemo mawaziri wa fedha kutoka Japan, Canada, Uchina na hata Marekani hawajaripotiwa kuhudhuria katika mkutano huu. Hii inaweza ikaleta pengine taswira ipi hasa ukizingatia haya ni miongoni mwa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani?
Ni kulingana na mabadiliko ya siasa za kimataifa ambayo yanaendelea. Kumbuka Marekani imeweza kutoa msimamo wake dhidi ya Afrika Kusini na mataifa mengine haya yanafuata mkondo wa Marekani vile vile. Afrika Kusini kuwa mojawapo ya mataifa ambayo ni chini ya jumuiya ya mataifa ya kusini yanayoendelea BRICS, na pia kuwa mwenyekiti wa BRICS ifikapo mwaka kesho, basi hii inaweka kidogo nafasi yake katika sintofahamu za mvutano wa kimataifa katika ulingo wa kiuchumi ambao unaendelea dhidi kati ya Marekani, Uchina na sasa hivi Urusi ambayo imekuwa ni kidogo na zinahasimiana na Marekani kuhusiana na vita vya Ukraine. Na mkutano huu unatarajiwa kumalizika hapo kesho, ingawa mawaziri wa fedha pamoja na wengine wataendelea kujadiliana, sababu kuna vikao tofauti ambavyo tayari vinaendelea hadi mwishoni mwa wiki hii.
Naam, ni mahojiano baina ya mwenzangu Skola Kisanga na mwandishi wa habari Nixon Katembo akiwa Afrika Kusini. Zaidi ya hayo ni kuwa Ukraine na Marekani wamekubaliana juu ya makubaliano ya kiuchumi ambayo yataipa Marekani upatikanaji wa madini adimu ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump ameyatafsiri makubaliano hayo kama malipo kwa msaada wa kijeshi wa Marekani, lakini madai yake ya awali ya malipo ya moja kwa moja kutoka kwa mapato ya rasilimali za Ukraine iliondolewa. Badala yake, mfuko wa pamoja utaundwa kwa ajili ya ujenzi upya wa Ukraine ukigharimiwa na faida kutoka kwa madini, mafuta na gesi ya nchi hiyo. Samia Wami ana taarifa zaidi.
Maafisa wa Kiev walisema matokeo haya ni mazuri, ingawa hawakupata ahadi za kiusalama walizozitaka kutoka Washington. Akizungumza na BBC, mshauri wa wizara ya viwanda vya kimkakati wa Ukraine Yuri Sak alisema kuwa nchi zote mbili zilifanya maafikiano ili kufikia makubaliano.
At the moment, we have a deal which most probably will not be what either of the parties has expected, but it will be good enough for both for the negotiating process to move forward, right?
Kwa sasa tuna makubaliano ambayo huenda yatafanana kabisa na matarajio ya pande zote mbili, lakini yatakuwa ya kutosha kwa pande zote ili mchakato wa mazungumzo uendelee mbele, sivyo?
Many of the things that we disliked dropped.
Mambo mengi ambayo hatukuyapenda yameondolewa.
We still need to talk about the security guarantees because I would like to stress that there's no point in signing any deal on critical minerals if Russia can reinvade.
Bado tunahitaji kuzungumzia dhamana ya kiusalama, kwa sababu ningependa kusisitiza kwamba hakuna maana ya kusaini makubaliano yoyote kuhusu madini muhimu ikiwa Warusi wanaweza kuivamia tena nchi yetu mwezi mmoja baada ya kusainiwa kwa makubaliano haya.
Because I would like to stress that there's no point in signing any deal on critical minerals if Russia can reinvade 1 month after the signing of this deal.
Bwana Sak alisema makubaliano haya ni mabadiliko baada ya miaka 3 ya vita.
I think very soon we will all get used to the very unusual nature of this negotiating process.
Nadhani hivi karibuni sote tutaizoea hali isiyo ya kawaida ya mchakato huu wa mazungumzo. Mambo yanasemwa, tutajibu, lakini wakati huo huo sisi ni taifa la wanaotegemea misaada bure, na tunaelewa vizuri sana kwamba vita hivi vimedumu kwa miaka 3 na wakati umefika labda kubadilisha hadithi kwa kiasi fulani.
Things are said, we reply, but at the same time, we are not a nation of freeloaders, and we understand very well that this war has been lasting for 3 years and time has come to probably switch to a slightly different narrative.
Rais Trump alisema anatarajia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atasaini makubaliano hayo huko Washington siku ya Ijumaa. Ameeleza makubaliano haya kuwa makubwa sana.
Europe has spent 100 billion. We've spent
Ulaya imetumia dola bilioni 100, sisi tumetumia dola bilioni 350.
Europe gets their money back because they spent it in the form of a loan. We just gave them 300 or 350 billion.
Ulaya inarudisha pesa zao kwa sababu walizitoa kama mkopo, na sisi tulizitoa tu, iwe dola bilioni 300 au 350.
Nobody really knows. I can't even tell me the answer to that. It means probably more than that. So what we're doing is now we're saying, look, we want to be secured.
Hakuna mtu anayejua kwa uhakika, hata hawezi kuniambia jibu hilo, lakini inamaanisha kwamba huenda ni zaidi ya hapo.
We want to get that money back. We're helping a country through a very, very big problem, a problem like very few people have.
Na kwa hiyo tunachofanya sasa ni kusema hivi, tunataka kuwa salama, tunataka kupata pesa zetu tena.
Shouldn't have had this problem because it shouldn't have happened, but it did happen. So we have to sort it out. But the American taxpayer now is going to get their money back plus through a very, very big problem, a problem like very few people have had.
Tutasaidia nchi kupitia tatizo kubwa, tatizo ambalo watu wachache sana wamewahi kuwa nalo. Halipaswi kuwa limetokea, lakini limetokea, hivyo tunapaswa kulitatua.
Shouldn't have had this problem because it shouldn't have happened, but it did happen.
Lakini sasa mlipa kodi wa Marekani atapata pesa zake tena zaidi.
So we have to sort it out. But the American taxpayer now is going to get their money back plus.
Hata hivyo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyapinga madai ya Trump kwamba Marekani imetoa fedha nyingi zaidi kwa Ukraine kuliko Ulaya. Macron alisema wao wametoa 60% ya msaada wote uliokwenda Ukraine. Trump amekuwa akishinikiza makubaliano haya mapema kama njia ya Ukraine kulipa msaada wa awali wa Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Bwana Trump alisema kwamba chini ya makubaliano haya Marekani ingepata zaidi ya kile ilichokituma kwa Ukraine. Inakadiriwa Ukraine ina takriban 5% ya madini ya thamani na adimu ya dunia nzima, na kabla ya uvamizi wa Urusi, Ukraine pia ilikuwa ikizalisha 7% ya madini yote ya titanium duniani. Madini muhimu haya kwa utengenezaji wa ndege na vituo vya kuzalisha umeme.